Mpendwa msikilizaji, tunaendelea na safari yetu tuliyoianza mwaka ulipoanza, safari ya kutembea katika neema ya Mungu. Nimesema ya kwamba inawezekana umepewa unabii mwingi wa mwaka, lakini ili unabii utimie katika maisha yako, kuna jinsi ambavyo unatakiwa ujiweke ili unabii uweze kutimia. Na ili unabii uweze kutimia, ndio ile ambayo ninasema tunahitaji neema ya Mungu. Neema ya Mungu ambayo itatuwezesha kutembea katika mwaka huu na katika yale mambo yote ambayo Mungu ametukusudia. Mpendwa msikilizaji, nilisema ya kwamba mwaka huwaga ni wa Mungu. Mungu ndiye anayejua huu mwaka ukoje na utaendaje. Mungu ndiye anayejua maisha yangu, Mungu ndiye anayejua maisha yako, anayo ramani ya maisha yako ya mwaka mzima na anajua utapita katika lipi na lipi. Na ili upate neema ya kutembea na yeye Mungu katika mwaka huu, kuna mambo ambayo ni lazima wewe na mimi kwa upande wangu tuweze kuyatimiza. Nimekwisha kufundisha mambo mengi na leo nilitamani sana tuendelee kuangalia zaidi juu ya uaminifu. Niligusia kidogo mwaka jana na wiki iliyopita pia niligusia kidogo juu ya uaminifu katika kipindi cha tata, maswala tata asubuhi. Kesho nitagusia tena kwa kifupi, alafu nitakupa nafasi ya kujibu maswali. Lakini leo ninataka tuangalie juu ya swala zima la utii na unyenyekevu. Swala zima la utii na la unyenyekevu. Utii na unyenyekevu hawa ni mapacha, wanaenda pamoja. Hakuna jinsi tunaweza kumtii Mungu kama hatuna unyenyekevu. Hakuna jinsi tunaweza kuwa wanyenyekevu kama sisi si watii. Kiburi na ukaidi havina nafasi katika ufalme wa Mungu. Kiburi na ukaidi havina nafasi katika ufalme wa Mungu. Na ili Mungu aachilie neema yake katika maisha yako, ili uweze kutembea katika mwaka 2021 ukiwa na amani na uweze kumpendeza yeye Mungu, ni lazima ujue ya kwamba tabia ya Mungu na tabia ya mtoto wa Mungu ni utii na unyenyekevu. Hili ni lazima nilisisitize ya kwamba Mungu hutembea na watii, Mungu hutembea na wanyenyekevu. Mungu anawapenda watu ambao wanatamani kumsikia kila wakati, wanatamani Mungu awasemeshe. Tukumbuke ya kwamba tumeitwa kufanya mapenzi ya Mungu na si mapenzi ya kwetu wala ya mtu fulani. Tumeitwa tuyafanye mapenzi ya Mungu. Na kama tumeitwa tuyafanye mapenzi ya Mungu, ndiposa tunahitaji kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu na kuwa watii waliopitiliza. Yesu ambaye ni kielelezo cha utii, maisha yaliyojaa utii na unyenyekevu mbele za Mungu, alisema hivi: chakula changu ni kuyafanya mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Alisema chakula chake kikubwa akiwa hapa duniani, kiu ya moyo wake ilikuwa ni kuyafanya mapenzi ya Baba yake au kuyafanya mapenzi ya Mungu. Yohana 4 mstari wa 34. Yohana 4 mstari wa 34.
Yohana 4 mstari wa 34, neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, ni yatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
Ayafanye mapenzi ya Mungu na kumaliza kazi yake. Yesu aliletwa hapa duniani au alikuja hapa duniani akiwa na mipango kamili, akiwa na ratiba. Na katika miaka yake 3.5 aliyoishi akimalizia hapa duniani, miaka ya kazi, hakuwa na utani. Alikimbizana, alijitahidi ili akahakikisha ya kwamba amekamilisha ile kazi ambayo Baba alimtuma.
Na ndiyo maana alikuwa na ujasiri wa kusema, mimi ili tumbo langu lishibe, nisikie nimekula nimeshiba, ni pale tu ambapo nitayafanya mapenzi ya Mungu na kuitimiza ile kazi ambayo alinituma. Waebrania 13 mstari wa 21. Waebrania sura ya 13 mstari wa 21.
Waebrania sura ya 13.
13 mstari wa 21.
Neno la Mungu linasema, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake. Kwa Yesu Kristo utukufu una yeye milele na milele. Amina.
Ili Mungu akuhesabu kuwa wewe ni mkamilifu ni pale ambapo utayafanya mapenzi yake. Ikiwa sitayafanya mapenzi ya Mungu, mbele za Mungu ninaonekana ya kwamba mimi si mkamilifu. Utayajuaje mapenzi ya Mungu ili uweze kuyafanya? Utayajuaje mapenzi ya Mungu ili uweze kuyafanya? Kwanza ni lazima ujijengee tabia ya utulivu na kumsikiliza Mungu. Ni lazima ujijengee tabia ya utulivu na kumsikiliza Mungu. Anataka ufanye nini na ni kwa wakati gani? Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Kila analotaka ulifanye ana wakati wake na ana majira yake. Lakini nimekutana na watu wengi wanasema mimi sijui Mungu ameniita nifanye nini, mimi sijui Mungu anataka nifanye nini, mimi sijui, mimi sijui. Jamani, Mungu anasema. Mungu anasema, Roho Mtakatifu anamsemeshaga kila mmoja. Mara nyingi mimi nilikuwa napata tatizo, nasikia kama vile Mungu hasemi na mimi. Kwa hiyo kila ninapohitaji kufundisha neno la Mungu ilikuwa inanigharimu mara nyingi, ninakaa, ninaomba, ninaomba, ninaabudu, na ndipo nasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikinipa neno. Nikitoka hapo nakaa naanza kulipitia katika Biblia. Nikilala usiku silali kama tena kesho ndio nahubiri, ndio kabisa na usingizi unapotea. Ninaanza kupitishwa sasa katika ule ufunuo katika neno. Ninachotaka kusema ni hiki. Roho Mtakatifu anaongea. Roho Mtakatifu anaongea. Na Roho Mtakatifu anaongea kila wakati. Kuna mambo ambayo kabla hayajatokea mbele yako, kuna jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anakusemesha. Mara nyingi ninajishangaa nikiwa nimekaa kanisani. Kunakuwa na utulivu fulani. Alafu kabla hawajasema tunaomba mama askofu aje aombe labda kwa ajili ya nchi, si aombe kwa nini. Kabla ya hapo utasikia Roho Mtakatifu anakuambia utaombea 1, 2, 3. Wakati anakusemesha uombee nini, anakuletea mambo ya kuombea, ghafla kiongozi wa ibada anasema mama, tunaomba uje uombe kwa ajili ya 1, 2, 3. Ninachotaka kusema ni ya kwamba tunahitaji kujijengea tabia au nidhamu ya kumsikiliza Mungu. Nidhamu ya kumsikiliza Mungu. Mungu atasema na wewe kwa kiwango gani inategemea jinsi ulivyojizoesha kukaa mbele za Mungu. Lakini ninapenda nikuambie ya kwamba Roho Mtakatifu anasema wakati wote yeye anaongea. Na ukiwa na utayari ya kufanya mambo ya kiungu, Roho Mtakatifu atakusemesha tu kila wakati. Atakusemesha, atasema na wewe, atakuambia kitu fulani ukiwa na utayari. Kwa hiyo kumsikiliza Roho Mtakatifu ni nidhamu ambayo kila mmoja anatakiwa awe nayo. Na mimi mara nyingi nimetamani anisemeshe na mambo mengi zaidi. Unajua saa ingine ninaishangaa sauti ya Roho Mtakatifu. Wakati mwingine linakuja tu kama wazo, lakini mwenyewe ndiye anaongea hivyo. Ukilifuatilia anaendelea kusema, anaendelea kusema. Usipokuwa makini kufuatilia linaishia hapo, lakini ameshasema. Kwa hiyo Yesu alichokitafuta katika maisha yake hapa duniani ni ayafanye mapenzi ya Mungu.
Utii na unyenyekevu ni nidhamu ya kutafuta kile ambacho Mungu anataka ukifanye ukiwa hapa duniani na kwa wakati wa Mungu. Si wakati wako, si wakati wa mtu awaye yote, lakini kwa wakati wa Mungu. Katika Mithali 8 mstari wa 34, Mithali 8 mstari wa 34.
Mithali 8 mstari wa 34, neno la Mungu linasema, anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana.
Yeah. Anaheri, anaheri, amebarikiwa yule mtu ambaye ana tabia ya kumsikiliza Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Anasema akingoja kila siku katika vizingiti vya malango yangu. Kwa hiyo unaona ya kwamba kumsikiliza Mungu ni aina ya nidhamu. Na usipokuwa na nidhamu hiyo utakuwa unasema, unajua mimi Mungu sijai kuisikia sauti ya Mungu, sijai kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Lakini kumbe husikilizi, huna nidhamu ya kumsikiliza na kumngojea aseme. Ninakumbuka mara ya kwanza nilipoisikia sauti ya Roho Mtakatifu ikiongea kutoka ndani ya moyo wangu. Kuna mambo fulani fulani nilikuwa namuomba Mungu. Alafu wakati huo pia nilikuwa nimemwahidi Mungu mambo mengine fulani. Nilipokuwa niko serious nimefunga naomba, ilipofika jioni kabla sijafungua nilisikia sauti ya Roho Mtakatifu ikiniambia, uko tayari? Nikajikagua nikasema no, I'm not ready. Nikasema siko tayari. Ile sauti ikaishia pale. Amemaliza kazi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu waga anasema. Kwa hiyo una heri wewe ambaye unamsikiliza huyo Roho Mtakatifu akikusemesha. Na kila wakati unatamani akusemeshe. Kutamani akusemeshe ni kungoja katika vizingiti vya milango yake, kama inavyosema Mithali 8:34. Naomba urudie.
Mithali 8:34, neno la Mungu linasema, anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu.
Amen. Mpaka hapo.
Amen.
Huyu mtu ana heri kwa sababu kiu yake ni kusikia Mungu anamsemesha. Kiu yake ni kutamani kusikia kwamba Mungu anamtaka afanye nini na kwa wakati gani. Huyu mtu amebarikiwa na ni lazima Roho Mtakatifu atakuwa anamsemesha. Ameukubali uongozi wa Roho Mtakatifu. Hakuna jinsi tunaweza kufanya mapenzi ya Mungu kama hatuna ule utii na unyenyekevu wa kumkubali Roho Mtakatifu atuongoze. Ni Roho Mtakatifu peke yake anayejua mapenzi ya Mungu, na yeye ndiye anayeweza kutuongoza na kutufanya tuweze kufanya kile ambacho Mungu anataka. Ninampenda Ibrahim, ninampenda Ibrahim, baba wa imani. Baba wa imani. Aliisikia sauti ya Mungu, akakubali kufanya kile Mungu alichomwelekeza kufanya. Kweli Mungu alimbariki sana, akamzidisha sana, na alikula mema ya nchi katika nyakati zake.
Amen.
Neno la Mungu linasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Isaya 1:15, kila mmoja analifahamu Isaya 1:15. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Wakati mwingine si rahisi, lakini ukikubali kuwa mtii na mnyenyekevu mbele za Mungu, hakika lazima uitwe heri, maana Mungu yamkini atakubariki. Ibrahim katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4 hatutasoma. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, naomba mpendwa msikilizaji uandike. Mungu anamwambia atoke katika ile nchi ya Uru wa Wakaldayo, atoke, aondoke hapo mahali, aondoke. Anamwambia uende katika nchi ile, tena nitakayokuonyesha. Imagine umejenga nyumba yako, una shamba lako zuri, una mifugo yako, una vishughuli vyako unafanya, umepatengeneza vizuri, umepapenda. Ghafla unasikia sauti inakwambia, mwanangu, ninataka uondoke hapa, uende mpaka kule Simanjiro, kuna wilaya na mtaa na kijiji pale ndiko ninataka ukaishi. Ni wangapi wanaweza kutii? Si rahisi, si rahisi. Lazima uwe umejijengea tabia ya kumtii Mungu na unyenyekevu. Lakini Biblia inasema Ibrahim hakushindana na Mungu. Alimfahamu Mungu na aliamua, alikuwa amefanya maamuzi ya kumsikiliza Mungu na kumtii tena kwa unyenyekevu. Biblia inasema Ibrahim akaondoka akaanza safari. Ingawa aliondoka vibaya, lakini aliondoka. Na vile ambavyo aliondoka pia ilimgharimu, kwa sababu aliondoka na Lutu mtoto wa ndugu yake, lakini Mungu hakumwagiza. Hiyo nayo ilimgharimu, kwa sababu alipoteza ile laini ya Mungu. Mpaka alipotengana na mtoto wa ndugu yake ndipo Mungu alimjilia tena, lakini wakati huo alikuwa tayari amepoteza vingi, amecheleweshwa. Biblia inasema sio hilo tu, siku nyingine Mungu akamjaribu Ibrahim, akamwambia mtoe mwanao, mwanao wa pekee Isaka. Nalo hilo lilikuwa gumu, nalo hilo lilikuwa tatizo. Ibrahim alikuwa na mtoto mmoja tu anaitwa Isaka. Alimzaa akiwa na miaka zaidi ya 100. Na ni mtoto wa ahadi. Ni mtoto ambaye kupitia yeye baraka zote za Ibrahim zingepita hapo. Mungu akamwambia amtoe sadaka. Kutii na kunyenyekea si rahisi. Ni vizuri umfahamu Mungu, na tulitangulia kujifunza kwamba tunapaswa kumfahamu Mungu ili tuweze kutembea katika neema ya Mungu. Ni kwa neema ya Mungu mwenyewe, si kwa uzuri tuliokuwa nao, lakini kwa makusudi ya Mungu. Mungu alituokoa. Mungu alituchagua. Mungu alitutenga kwa ajili ya ufalme wake. Biblia inasema Mungu anapenda watu wamtii kuliko sadaka, kuliko dhabihu. Tunamwona mtu mwingine anaitwa Sauli. Sauli katika waraka wa kwanza wa Samueli sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tunamuona mtu mmoja anaitwa Sauli ambaye alishindwa kabisa kabisa kumtii Mungu. Completely alishindwa kabisa, hakumtii Mungu.
Waraka wa kwanza wa Samuel,
Sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
neno la Mungu linasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israel. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amalek waliowatenda Israel, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni, mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Sawa, unaona vile ambavyo Mungu alitaka kujilipizia kisasi juu ya hawa Waamaleki kwa ajili ya kile ambacho waliwatenda Israeli. Na anamtuma Sauli, anamwambia enda upige uangamize, asisalie hata ukwato wa ng'ombe. Mstari wa 8 mpaka wa 11.
Anasema
Mstari wa 8 mpaka wa 11.
akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga.
Ndiyo.
Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai.
Ndiyo.
Na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza.
Ndiyo.
Bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Kilichokuwa kibaya na kibovu.
Ndiyo.
Mungu alikasirishwa na hiyo kabila la Amaleki kiasi kwamba hakutaka kuona chochote kikibaki, mpaka na mfalme Agagi alitaka aangamizwe. Lakini Sauli hakuitii sauti ya Mungu. Hakuitii sauti ya Mungu. Hakuangamiza, alichukua nyara. Alichukua nyara. Mstari wa 22 mpaka wa 20 na wa 23.
Mstari wa 22 na 23 nasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Unaona? Anasema tulichukua hizi kondoo vinono tukatoe sadaka. Na Mungu anasema utii ni bora kuliko dhabihu, na ukaidi ni sawa na dhambi ya uchawi. Nisikilize mpendwa msikilizaji. Daudi, Mungu anamwambia Sauli, kwa sababu umekataa kuitii sauti yangu, nami leo nimekukataa usiwe mfalme. Ninachotaka kusema ni hiki ya kwamba Mungu alituokoa, alipotuokoa, alituokoa kwa neema yake na kwa makusudi yake. Biblia inasema Mungu alituchagua, akatuokoa, akatutenga kwa ajili ya ufalme wake. Si kwa uzuri tuliokuwa nao, bali kwa neema yake mwenyewe na kwa makusudi yake mwenyewe. Naomba utasoma mwenyewe katika Warumi 8 mstari wa 28 mpaka wa 30. Warumi 8 mstari wa 28 mpaka wa 30 unaonyesha jinsi ambavyo ni Mungu aliyetuchagua kwa neema yake. Kama Mungu alikuokoa, alikuchagua, alikutenga, alikutafuta kwa makusudi yake, kitu ambacho anashangaa ni kwa nini basi unakaa tu? Ni kwa nini hufanyi chochote kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Roho Mtakatifu anakusemesha, lakini hauchukui hatua yoyote. Utii ni kusema ndio kwa Bwana. Utii ni kusema ndio kwa Bwana. Unyenyekevu ni kukubali uongozi wake. Utii ni kumwambia Bwana ndio nitafanya. Unyenyekevu ni kukubali uongozi wake. Tukumbuke kwamba tunamtumikia Mungu, sio watu. Kuna watu wako tayari kutii watu, lakini si kumtii Mungu. Lakini tukumbuke tu jioni ya leo ya kwamba utii ni kusema ndiyo kwa Bwana na unyenyekevu ni kukubali uongozi wa Roho Mtakatifu. Sauli alikataa uongozi wa Mungu. Aliamua kufanya yale aliyoyataka yeye, Alipoambiwa aangamize, akasema hapana, nitachukua nyara kwa sababu ya sadaka. Na Biblia inasema kwa sababu alikataa uongozi wa Mungu, akaamua kufanya yale aliyoyataka yeye, adhabu aliyoipata Mungu alimnyang'anya ufalme. Najua hata wewe upo unapitia adhabu nyingi mbalimbali kwa sababu ya kuto kumtii Mungu, kwa sababu ya ukaidi. Inawezekana unapita na hujui kwa nini unapita. Lakini pia ninapenda kukutahadharisha ya kwamba kwa sababu ya yale mambo ambayo Mungu amekuwa akikusemesha na hukusema ndio kwake, ndiyo maana unapita mapito ambayo unapita sasa. Lakini pia inawezekana hujui na inawezekana pia unajua. Najua kabisa ya kwamba inawezekana umechelewa kufikia mibaraka yako, kufikia baraka zako kwa sababu ya kutokutii. Umejichelewesha katika mambo mengi, lakini Mungu bado ni wa rehema.
Anakusubiri useme ndio, muanze kutembea pamoja. Mwangalie Ibrahim, alichelewesha baraka zake kwa kutokutii. Kosa la kwanza alilolifanya lilimgharimu. Walipotezana na Mungu katika safari. Mungu alikaa kimya. Lakini kosa la pili alilolifanya Ibrahim la kuzaa na mjakazi wake Hajiri, nalo lilimgharimu. Lilifanya hata Isaka akachelewa kuzaliwa. Kwa sababu Sara alipoona hii ahadi haitokelezei, akamshauri mume wake, akamwambia, Bwana, naomba uzae na huyu mjakazi tupate mrithi. Unaona? Kwa hiyo mambo mengi yalimgharimu Ibrahim kwa sababu ya kutokutii na kunyenyekea na kuuliza uongozi wa Roho Mtakatifu. Makosa tunayoyafanya leo yanatugharimu na lazima tuyalipie. Ingawa hayawezi kutuondoa kabisa kwa Mungu, lakini kuna jinsi ambavyo yatatuchelewesha kufikia mema yetu, kuna jinsi ambavyo yatatupa majuto, yatatupa machungu. Ninatamani kila mtu anayenisikiliza afanye maamuzi ya kumtii Mungu na kutembea katika uongozi wake au katika unyenyekevu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa jinsi tunavyoweza kujifunza kunyenyekea mbele za Mungu, ndivyo ambavyo Mungu atakuwa karibu na sisi akituongoza. Zaburi 89 mstari wa 3 na wa 4, naomba tusome. Zaburi 89 mstari wa 3 na wa 4.
Zaburi 83 mstari wa 3 na wa 4, neno la Mungu linasema, juu ya watu wako wanafanya hila na kushauriana juu yao uliowaficha. Wamesema, njoni tuwakatilie mbali wasiwe taifa, na jina la Israeli halitakumbukwa tena.
Okay, labda niseme hivi. Ninataka nizungumze kidogo habari ya mtu mmoja, mtu mkubwa wa Mungu anaitwa Daudi. Anaitwa Daudi. Daudi alijua sana kunyenyekea mbele za Mungu. Ni mtu mkubwa wa Mungu. Alikuwa mfalme mkubwa. Alifanya makosa mawili tu ambayo yalimgharimu. Lakini Daudi alijua jinsi ya kutii na kunyenyekea mbele za Mungu. Hata alipokosa Daudi ungelimuhurumia. Tukisoma katika Wafalme wa Kwanza sura ya 15 mstari wa 5. Wafalme wa Kwanza sura ya 15 mstari wa 5.
Neno la Mungu linasema, kwa sababu Daudi alifanya yaliyo mema machoni pa Bwana, wala hakukosa katika yote aliyomwamuru siku zote za maisha yake, isipokuwa katika habari ya Uria Mhiti.
Ndiyo. Daudi alifanya makosa mawili tu, lakini alikuwa mtu mnyenyekevu mbele za Mungu. Niliomba tusome Zaburi 89 mstari wa 3 na wa 4. Nafikiri hilo andiko halikuwa sahihi.
Zaburi
89 mstari wa 3 na wa 4.
tukasoma 83.
Okay.
Yes, tulisoma 83, kwa hivyo ni Zaburi
Ni 89.
89 mstari wa 3 na wa 4. Neno linasema, nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu, wazao wako nitawafanya imara milele, nitakijenga kiti chako cha enzi hata milele.
Ukisikia Mungu anasema mtumishi wangu, mtumishi wangu, ni mtu ambaye alimuheshimu, ni mtu ambaye alimpenda, ni mtu ambaye ni wa thamani machoni pake. Daudi alikuwa amejua, amemfahamu Mungu sawasawa, na alikuwa anajua jinsi ya kuingia na kutoka mbele za uso wa Mungu. Na Mungu anasema amefanya agano naye. Ukiangalia katika ule mstari wa 20 mpaka wa 28 utasoma mwenyewe. Anasema nimeapa katika utakatifu wangu sitamwambia mtumishi wangu Daudi uongo. Kuna jinsi ambavyo Mungu aliapa, alikuwa anazungumza Akiongea habari zinazomhusu Daudi. Na huyu Daudi ni yule ambaye alicheza mbele za Mungu mpaka mavazi yake yakadondoka. Huyu ni yule Daudi yule ambaye alifanya kosa la kuwahesabu watu, na unaona anaongea na Mungu na Mungu anamwambia achague adhabu. Hebu fikiri, wewe umemkosea mtu alafu anakuambia chagua adhabu. Amewekewa adhabu zake tatu, anaambiwa chagua, utatumikia adhabu ipi? Hebu angalia jinsi ambavyo huyu Daudi alikuwa ni mtii na mnyenyekevu mbele za Mungu. Katika waraka wa pili wa Samueli sura ya 24 mstari wa 9 mpaka wa 14 unaweza kuona Daudi akiambiwa chagua adhabu. Na yeye akasema, afadhali niangukie mikononi mwa Mungu. Niangukie mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo aliruhusu tauni siku tatu ya tauni.
Samueli wa pili
Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 9 mpaka wa 14 hatutasoma.
mstari wa 9 mpaka wa 14, msikilizaji.
Ndiyo. Huyu Daudi ni mtu, alikuwa mtu wa ajabu sana. Alifanya makosa mawili. Kosa la kwanza, alimtamani mke wa Uria na akamuua Uria ili ampate yule mwanamke. Kosa la pili ni lile ambalo aliwahesabu Israeli. Na alipomaliza kuletewa ile hesabu, tayari ndani yake moto ukawaka, akajua amekosa mbele za Mungu. Akaanza kuomba rehema mbele za Mungu. Na alipoanza kuomba rehema anasema, Baba, nimekosa. Mungu akamwambia, haya, chagua adhabu. Makosa haya ya Daudi yalimgharimu, lakini hayakumuondoa kwa Mungu. Yaligharimu uzao wake na familia yake ilipata shida kwa sababu ya makosa ya Daudi. Lakini kiukweli Daudi alikuwa mtii na mnyenyekevu mno mbele za Mungu. Mpendwa msikilizaji, kuna faida kubwa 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 ya kukubali kuwa mtii na mnyenyekevu. Lakini ukiamua kuwa kaidi na mwenye kiburi, ninakupa pole, kwa sababu Biblia inasema kila anayejikweza atashushwa. Yaani wewe ukijiinua tu lazima utaangushwa na utapigwa chini. Ni heri kuchagua kuwa mnyenyekevu, ni njia pekee ambayo unaweza kutembea na neema ya Mungu. Labda tuwape nafasi wasikilizaji, ikiwa wana maswali, ikiwa wanahitaji ushauri, itakuwa vizuri.
Amen, amen. Asante sana Mama Bishop Merisheck kwa somo zuri, utii na unyenyekevu. Hakika kila mmoja anatamani kufanikiwa, anatamani kubarikiwa, baraka za Mungu zizidi katika maisha yake. Sasa utii na unyenyekevu unahusika sana, msikilizaji wa Shalom FM, na kwa sasa tuweze kupata wasaa mzuri kabisa wa kuweza kusikia pia kutoka kwako kuhusiana na somo letu la leo katika kipindi hiki cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Na namba yetu ya kutupigia hapa studio ni kupitia 0768 97 30 00. Hiyo ni namba ya kutupigia hapa studio, lakini pia namba ya ujumbe mfupi ni kupitia 0620 564 722. Hiyo ni namba ya ujumbe mfupi, msikilizaji. Kwa hivyo kwa wewe ambaye una swali, kuna chochote unatamani uweze kukipata, basi anza kusema na sisi. Na tayari studio niko na mtu hapa anatupigia simu. Tuanze na huyu. Okay, naona amekimbia. Msikilizaji, unaweza ukatupigia simu sasa na tutasema na wewe kwa uzuri kabisa, na hakika mambo yatakwenda vizuri kabisa. Ni wasaa ambapo tunasema na wewe, tupigie simu yako kuhusiana na somo letu la leo. Nina uhakika wengi tunataka kufanikiwa. Sasa na haya ni mambo ambayo ili tuweze kutembea na Mungu vizuri tunayahitaji kwa mwaka huu wa 2021. Mama, tuseme na huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Tunasema na nani kutokea wapi?
Unaongea na Zabloni kutokea kwa Mrombo.
Zabroni, karibu na swali.
Nina swali, nashukuru sana, ila nilikuwa nataka tu mama ananibariki sana kwa neno lake.
Ndio.
Anafundisha vizuri sana. Mimi namwombea Mungu sana maisha marefu, tuzidi kuchuma matunda kutoka kwake. Lakini nilikuwa natamani sana hapo mwishoni alikuwa anasema kwamba Daudi aliadhibiwa kwamba achague adhabu katika ile bila adhabu tatu. Nilikuwa naomba Kama hatojali aziorodheshe, alafu anikumbushe kama ni Samueli wangapi ngapi, na mimi nikajisomee baadaye.
Ndio.
Ni hayo tu.
Labda tusome huo mstari.
Okay. Ngoja tusome. Sikiliza Shalom Radio, tunasoma sasa hivi.
Okay.
Na
Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 9 mpaka wa 14.
neno la Mungu linasema hivi. Samueli wa pili sura 24 mstari wa 9 mpaka wa 14.
Sura ya yeah.
Naye Yoabu akamtolea mfalme jumla ya hesabu ya watu. Nao walikuwa Waisraeli mashujaa wenye kufuata panga 800,000, nao Wayuda walikuwa watu 500,000. Ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuwahesabu hao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya. Lakini sasa, e Bwana, nakusihi uondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi, muonaji wake Daudi, kusema, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu. Katika haya uchague moja, nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi, akamweleza, akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au shauri, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu.
Yes. Ndio.
Amen.
Ya, amen.
Na uhakika ameelewa.
Ndio.
Tuseme na huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Tunasema na nani kutokea wapi?
Unaongea na Elimika Sarakikia au Mama Karen kutoka Njiro.
Karibu sana.
Ami, nashukuru kwa ajili ya mafundisho ya mama, lakini nilikuwa nauliza hapo kwa Daudi.
Ndio. Ndio.
Je, ni vibaya kufanya sensa au hiyo hesabu ya Daudi ilikuwa tofauti na sensa tunazofanya kwenye mataifa yetu?
Asante sana, endelea kutegea sikio, mama anakujibu.
Amina, asante.
Kufanya sensa sio vibaya. Lakini ukumbuke ya kwamba wafalme wakati ule wa Israeli walikuwa wanatumika chini ya uongozi wa Mungu. Na ukumbuke ya kwamba hakuna neno lolote ambalo walifanya bila kumuuliza Mungu. Hata kama kuna mtu anamchokoza kama vile Idi Amin alivyoanza kutuchokoza chokoza enzi za Nyerere, wao ilikuwa lazima waende kwa Mungu wamwambie, je, niende nikapigane na huyu mtu nitashinda? Akiambiwa nenda, anaenda. Na akiambiwa ili umshinde huyu fanya 1 2 3. Unaona walivyouzunguka ukuta wa Yeriko mara 7 siku 7 na tarumbeta na vinanda na wakauangusha.
Mara 7
Ilikuwa lazima wamuulize Mungu.
upate maelekezo.
Hasa alichokosea Daudi, aliamua kuhesabu, hakumuuliza Mungu, hakuagizwa na Mungu, hakumshirikisha Mungu. Ndio maana jambo hili likawa baya machoni pa Mungu.
Amen, amen. Na uhakika wasikilizaji wameweza kuelewa. Mama, mimi nikukaribishe kwa ajili ya kuweza kufanya maombi kidogo na wasikilizaji, lakini pia tuweze kupata wasaa mzuri wa kumalizia hapa kipindi hiki cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Karibu.
Asante mpendwa msikilizaji, muda wetu umekuwa mfupi, lakini swala zima la utii na unyenyekevu ni tabia ambayo inampendeza Mungu. Na kama unatamani kuwa na Mungu katika maisha yako, ni vizuri ujifunze kuwa mtii na mnyenyekevu. Kama nilivyosema, Mungu hatembei na wenye kiburi, Mungu hatembei na wakaidi. Hakuna jinsi unaweza kuwa na mahusiano mazuri na huyu muumba wako kama hutamsikiliza na kumtii.
Na ili mimi na wewe tuweze kuwa na maisha yaliyojaa neema kubwa ya Mungu katika mwaka huu wa 2021, ni lazima tujifunze kumtii Mungu na kunyenyekea mbele zake. Tumezungumza sana juu ya Musa, jinsi ambavyo alikuwa kiongozi mvumilivu aliyejua kumtii Mungu na kunyenyekea mbele zake. Alikuwa mpole sana, Biblia inasema zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Lakini Musa alimuhitaji sana Mungu katika kuwaongoza wana wa Israeli na katika kufanya maamuzi juu ya mambo yote magumu yaliyokuwa yanaletwa mbele zake. Alimuhitaji Mungu. Pendwa msikilizaji, hata mimi na wewe tunamuhitaji Mungu. Na ili tuweze kutembea na huyu Mungu, tuweze kuwa na Mungu mkubwa, Mungu ambaye anatujali na kutuheshimu, hebu tuanze kuchukua hatua ya kujifunza utii na uvumilivu. Jioni hii ninapenda kufanya maombi na wewe ambaye unasema, mama, kwa kweli mimi nimeshindwa kabisa kumtii Mungu. Biblia inasema ukinipenda utazishika amri zangu na wala amri zangu si nzito. Watu wengi wameshindwa kumtii Mungu katika masuala madogo tu. Anajaribiwa na kakitu kanaitwa uongo. Anasema ili nifanikiwe ni aheri niseme uongo. Lakini ujue kwamba utafanikiwa kwa sababu ya uongo, lakini utakuwa umejitenga kabisa na uso wa Mungu. Utakuwa huna Mungu katika maisha yako. Hakuna hasara kubwa kama kutokuwa na Mungu katika maisha. Pendwa msikilizaji, ninakusihi ufanye maamuzi leo ya kuwa na Mungu katika maisha yako. Utakapokubali kutii hiyo sauti inayozungumza na wewe sasa hivi ndani ya moyo wako, ikikwambia mwanangu, nipe moyo wako nikuongoze. Ukiweza kuitii hiyo sauti, maana Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 3 ya kwamba tazama, ninasimama mlangoni na bisha. Sauti ya Yesu wakati tunapoongea inabisha ndani ya moyo wako. Anasema mwanangu, nipe moyo wako nikuongoze. Ukikubali kuitii hiyo sauti, ukakubali Yesu aingie ndani yako, yeye atakuwezesha kuwa mtii na mnyenyekevu. Utakuwa na maisha yaliyojaa amani na furaha, maana utakuwa ukitembea katika neema ya Mungu. Ninaomba urudie maneno haya kwa kifupi, yatakuwezesha, yatamruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako na utakuwa umeokoka, na tangu sasa utaanza safari mpya pamoja na Yesu. Sema.